Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu viongozi wa Azimio la Umoja kwa kuitisha maandamano ya siku 3 kuanzia wiki hii. Viongozi hao waliozungumza hii leo wakati wa ibada ya shukrani katika kanisa la AIPCA huko Bahati, kaunti ya Nairobi, walidai kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga anatumia maandamano hayo kulazimishia makubaliano ya kugawana mamlaka. Viongozi hao hata hivyo wamelaani ghasia zilizosababishwa na maandamano hayo, wakisema yamesababisha vifo na uharibifu wa mali. Hii hapa taarifa hiyo. Huku zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya maandamano ya Azimio kuanza tena Jumatano hadi Ijumaa kama ilivyotangazwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wameapa kutatiza mipango ya maandamano hayo kabla Jumatano. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amemshauri aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kukoma kwa kile anachodai kumuunga mkono kiongozi upinzani Raila Odinga katika maandamano dhidi ya serikali.
Kama huyu mzee angewachwa peke yake, angekuwa tayari amefanya uamuzi tofauti. Na mimi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais mwenye amekuwa hapa, kama vile watu Musa alimwambia watu wa Israeli ule anaitwa nani? Farao alimwambia, "Let my people go." I think I want to tell Uhuru Kenyatta, because I know him, let Raila go, leave him alone. Ile nguvu unampatia, ile uchochezi unampatia, ile mali yako wa Kenya walisaidia baba yako na kukusaidia uko nayo, unatumia vibaya kuchafua maisha ya watu wengine ambao ni mahasla wanajimudu kimaisha. Let Raila go. Let him make his personal decision. We will deal with him as an individual.
Aidha, Murkomen alimtaka kiongozi huyo wa upinzani kubadili mawazo yake kuhusu maandamano yanayoendelea ambayo yamepangwa kurejelea Jumatano.
Hata kutoka hii kanisa nataka kumwambia mzee Raila Odinga, siku ya kubadilika na kupenda amani is not too late. You can still change your mind and believe in a united country. Wewe ukiona mzee kabisa amefika 80 something years, bado anafanya maandamano, nyinyi mnafikiria kweli hiyo tu ni mtu kawaida? Si ni pepo ambaye ni mbaya sana. Yani at that age ungekuwa una relax, unakaa na watoto yako, unapanga, na kama hata ulifanya dhambi kidogo kidogo, unaanza kuambia Yesu nakupenda sana, unajua kwa sababu masaa imekuwa saa 11 ndio ile inaenda saa 12 ama namna gani? This is the time to look for peace. And I want to tell Mheshimiwa Raila, when the president gave you an olive branch, akatangaza akasema twende bunge tuongee, haikuwa weakness. He did that for the better of the country. President William Ruto ashaosha mkono yake, alishaweka the ball to your court. Wewe ndio mwenyewe umekimbia kutoka meza ya mazungumzo katika bunge pale.
Kwa upande wake, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia amemtaka Raila Odinga kusitisha maandamano, akiapa kuzuia vijana kushiriki maandamano hayo. Hata hivyo, alibainisha kuwa alikuwa katika mawasiliano na rais ili kupata suluhu la maandamano ya mara kwa mara.
Na mimi naomba wenzetu ambao wako kwa upinzani, tumekuwa hapa na wabunge, tuko na MCAs Nairobi, tunafanya kazi sote. Tumesema lazima tuhudumie watu wa Nairobi. They need to give the president time and they need to support his agenda. You cannot cut your nose to spite your face. Hii Kenya ikichomeka hatuna ingine. Hatuna Kenya B. Hakuna servants quarter ati tutahama tukitengeneza Kenya hii. Najua kuna wale wametaja yule alikuwa kiongozi. Sidhani wanamtaja kwa nia mbaya. It is because we know what he is doing.
Muungano wa Azimio umepanga maandamano kwa siku 3 mfululizo kuanzia Jumatano. Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki wametoa onyo kali kwa Azimio dhidi ya kufanya maandamano ya ghasia nchini, wakithibitisha kuwa serikali haitoruhusu maandamano kama hayo kuchukua nafasi.
Asante sana.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.